Naam, hujambo na karibu katika dondoo za kimichezo. Na kama ndio itakuwa mara yako ya kwanza katika YouTube channel yetu ya Man Media, nikusihi usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Na katika mengi kati ya machache tuliyokuwa nayo ni kuwa Riyad Mahrez ndiye mchezaji wa Afrika aliyechukua mataji mengi zaidi ya Premier League, akivunja rekodi ya Didier Drogba pamoja na Yaya Toure. Mpaka sasa Mahrez ana mataji matano ya Premier League, moja amechukua akiwa na Leicester City na manne ameyachukua akiwa na Manchester City. Na tukiendelea kusalia England, inaelezwa Newcastle wanafuzu kucheza UEFA Champions League tangu msimu wa mwaka 2002-2003. Hii ni mara baada ya kupata sare katika mchezo wao wa jana na kufikisha jumla ya alama 70, na tayari wameweza kufuzu katika zile timu tatu ambazo zimeweza kufuzu UEFA Champions League. Sasa imebaki timu moja ili kukamilisha timu nne, ambapo Manchester United pia anahitaji alama moja ili aweze kujihakikishia kufuzu kwenda Champions League msimu ujao, huku Liverpool akihitaji alama 4. Sasa swali ni je, ni nani atawafuata City, Arsenal na Newcastle? Je, ni Liverpool au ni Manchester United? Na tukikwea pipa hadi kule nchini Hispania, inaelezwa taa za sanamu la Kristo la Christ Redeemer Statues lililopo jijini Rio de Janeiro nchini Brazil zilizimwa usiku wa jana ili kumuunga mkono mchezaji Vinicius Junior ambaye amepitia madhila ya ubaguzi wa rangi Jumapili kwenye mechi dhidi ya Real Madrid pamoja na Valencia. Na tukimalizia habari za kimichezo katika anga la michezo wa kikapu, inaelezwa baada ya kuchapwa kwa fagio na Denver Nuggets alfajiri ya leo na kushuhudia timu yake ya Los Angeles Lakers yakishindwa kuingia fainali ya NBA mwaka huu, star wa timu hiyo LeBron James amefikiria kustaafu mchezo wa kikapu. Akiongea na waandishi wa habari baada ya mchezo huo, LeBron alimaliza mkutano huo kwa kusema, kuendelea na mchezo wa kikapu nina mengi ya kufikiria. Alienda mbali zaidi na kufafanua kauli hiyo akisema, nitafikiria kama nitaendelea kucheza hasa mwakani, alisema LeBron James mwenye umri wa miaka 38 ambaye amekamilisha misimu 20 ya NBA. Je, una lipi la kusema kuhusiana na uamuzi huu wa LeBron James? Usiache kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook pamoja na Instagram, tukiwa tunafahamika kama Man Media. Lakini pia nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya Man Media. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Hashim Kibwana.